Scenes.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الإسلام اعتنى بصحة أتباعه وحثهم على الحفاظ عليها بكل الوسائل. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وفي شرائع الإسلام نجد ما يكفي من التعاليم التي لو تمسكنا بها لحفظنا على صحة أبداننا بكل يسر وسهولة. ومن وسائل المحافظة على الصحة النظافة والابتعاد عن اقتراف الزنا والفواحش الأخرى التي هي من أكبر أسباب انتشار الأمراض والأوبئة. فاتقوا الله عباد الله وتمسكوا بأوامر الله تفلحوا في الدارين. Kwa kuwa tuko mwanzo wa mwaka, ingawa ni katikati ya Januari sasa takriban, nimeona tukumbushane yule swali la afya kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba Uislamu wenyewe umelishughulikia swali la afya kwa hali ya juu sana, kinyume na baadhi ya dini nyingine ambazo baadhi ya dini mtu akiwa muwe ni marufuku kwenda kuzengea matibabu, kuiziwia yao yao moyale liwe. Lakini katika Uislamu ni wajibu mtu akiwa muwe, hata kabla hayawa muwe, ni wajibu wake alinde afya yake. Hii ni jambo la lazima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, hiyo ndio sababu ya kwanza, kwa kuwa Uislamu umeshughulikia afya kwa hali ya juu. Pili, kwa kuwa jamii yetu ili swala la afya hatuyalipa kipaumbele, yani hali yao ni priority kwetu ya jamii kwa jumla. Kila ukitamani ukiangalia maswali ya afya kwetu hayana umuhimu kwa namna yetu tukuliavyo hili hapo. Kwa hiyo nimeona tukumbushane yule hili swali, hasa pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutanabahisha tulipe umuhimu wake swali la afya. Mtume sama tuambia katika hadithi maarufu mashhur, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili katika neema nyingi Mwenyezi Mungu aliwapa wanadamu, maghbunu fihima kathiru minan nas, watu wengi sana huhadaika katika neema hizo, wengi sana, ambazo neema zenyewe alizitaja kwanza asiha, afya; pili walfaragh, na mtu kuna wakati ambao hana mashughuli nao, inaikuta una wakati hana la kufanya. Hizi ni neema kubwa. Kuna watu watamani wanunue wakati wa mtu mwingine waongeze kwenye wakati wake, lau yawezekana, kwa sababu ya kuzidiwa na mashughuli. Lakini wewe ukiwa una wakati na huona sina la kufanya, ile ndio kule kuhadaika katika neema ya wakati. Afya mtu anapokuwa nayo haijali, haithamini, haoni dharura ya kuilinda na kuishughulikia afya yake, lakini anapokuikosa sasa ndio pale akiuma kumi hapati kimoja. Mtume sama tuambia katika hadithi nyingine, almu'minu alqawiyu khairu wa ahabu ila Allahi min almu'mini dhaif. Mu'min mwenye nguvu, nguvu inaweza kuwa ni ya kiwiliwili kwanza, nguvu ya elimu, nguvu ya mali, nguvu ya satwa na nufudhi katika jamii na kadhalika, aina ya nguvu zozote. Khairun wa ahabu ila Allah, ni bora zaidi muumini huyu mwenye nguvu na apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, minal mu'mini dhaif, kuliko muumini ambao ni dhaifu.
Ni dhaifu wa kiwiliwili, wa mali, wa elimu, wa lolote. Wa fi kulli khair, lakini katika wote awe ni qawi awe ni dhaifu, kuna khairi maadamu yeye ni muumini. Lakini bora katika wawili ni alqawi, mwenye nguvu, nguvu zitakazokuwa nguvu. Kwa hizi ni baadhi ya hadithi ambazo zinatuonesha umuhimu wa afya katika Uislamu, na kwamba Uislamu ni dini ambayo yathamini mno na yataka sana wafuasi wake wawe ni watu wenye siha mzuri, wenye afya. Kwa sababu hii, ili kufikiria hili lengo la wafuasi kuwa na afya mzuri, utakuta katika mafundisho ya Uislamu kuna mambo tumeamrishwa kuyafanya ambayo moja kwa moja hutusaidia katika afya zetu, na kuna mambo tumekanywa tusiyakaribie, tusiyatende, ambayo moja kwa moja hudhuru afya zetu. Kuna mneno watu wakinena mara nyingine, hata nimeona mahali imeandikwa, yani wamenena kwamba kula ni lazima, koa ni khiari. Si kweli. Kwa nadharia ya Kiislamu koa ni kuoga, si khiari, ni lazima pia. Alaqali mtu once a week aoge siku ya Juma. Mtume atuambia ghaslu jumaa wajiba, alaqali siku 6 wewe sidare mai mwili wako wote, tawadha tosha, lakini juma alaqali ni lazima mtu wajiba. Wajiba kila mtu huyo maana neno wajiba, ghaslu jumaa wajiba, kuoga siku ya Juma kwa wale ambao juma limempasa ni jambo la lazima. Kwa hiyo hii nadharia ya kwamba koa ni khiari iondoke katika fikra zetu. Koa ni wajibu kama wajibu wa kula pia, bal kula Mungu ameweka limit, wakulu washrabu wala tusrifu, kulani munwe, usifanye israfu. Koa hakuweka limit, utakuta katika kusoma utakuta ni sunna koa wakati kadhaa, ukifanya kadhaa uoge, ukifanya kadhaa uoge, na ni lazima uoge kila na mke wako na mambo namna hiyo. Kwa hii nadharia taka tuisahihishe. Koa na koa ni jambo muhimu katika masuala ya afya. Kwa hivyo katika jumla mikakati ya Uislamu iliyotuwekea katika kutusaidia kulinda na kutunga afya zetu ni mambo ya tahara, mambo kuitwahirisha. Mtu akibaua atambe, akienda haja kubwa atambe, isafishe, akiingiwa na najisi aoshe. Kuna najisi hata kuosha mara 7 kama najisi ya mbwa hapo mikuramba. Yote haya, ule usafi na utahara una mchango mkubwa katika suala la afya, mtu kuikinga afya yake na kuilinda, na ni mambo ya lazima katika dini. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Tauba anena fiha rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aliwasifu watu katika watu wa Madina waliokuwa katika msikiti Quba, anena fihi rijalu, katika msikiti hono kuna wanaume yuhibbuna an yatatahharu, wao wapenda kule kuitwahirisha, yani ni jambo, ni hobi yao, ni starehe kwao kule kuitwahirisha mara kwa mara. Kisa baada ya kuwasifu Mwenyezi Mungu akatuambia, akawavisha nishani kubwa, sema wallahu yuhibbu almutahhirin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wenye kuitwahirisha. Na kuitwahirisha kwa kila sampuli ni kiungo muhimu sana katika kulinda afya za watu. Tumewekewa kutawadha kila siku, ala akali mtu ikiwa hakutawadha atakosa mara 5. Ukitawadha waosha sehemu nyingi za mwili wako ulioko dhahir, ambao hupatikana na vumbi mara kwa mara na uchafu, uso, mikono, kichwa na mabuu, ndio viungo ambazo mara nyingi kupambana na uchafu uchafu. Kila siku ukizosha mara 5 itakuwa umefanya jambo muhimu katika kulinda afya yako. Kwenye kula tumeambiwa tuoshe mikono baada ya kula. Ukienda haja, ukimaliza haja, ukimaliza kutamba na kabla ya kutamba uoshe mikono. Zote hizi haya yote ni mipango ambayo lao tukiifuata kama namna tulioamrishwa, kama namna tuliotakiwa, tutakuwa tumehifadhi afya zetu na tumezitunga. Katika jumla ya mikakati ya Uislamu ya kulinda afya za wafuasi wake ni kutuharamishia zitu kadhaa. Miongoni mwa hizo ni khamri. Na khamri takatuelewe si shizi tu. Khamri kama alivyoeleza Mtume sallam, kullu muskirin khamr, kila kitu ambacho mtu akitumia itaathiri bongo lake kwa sampuli fulani, awe kama amelewa, basi hilo ni khamri. Yani zileo zote kwa jumla katika nadharia ya Uislamu hazifai, si khamri peke yake, si shizi peke yake. Kila ambacho chafanya kazi ya shizi katika kiwiliwili cha binadamu, basi hiyo hukumu ya kitu hiko hukumu yake ni hukumu ya khamri. Na khamri watu wayua kwamba husababisha maradhi kadha wa kadha, yani kuna maradhi maalum huwapata tu wanywaji shizi.
Hayapati watu wengine wanaojishili tu ndio wapatao maradhi kama yale. Mambo kadha wa kadha ambayo ile na madhara kadha. Imeharamisha khamri ambayo ni jambo muhimu, imeharamisha nyama ya nguruwe ambao baadaye nyuma huko watu hawakujua hikma, lakini walifuata ile amri, maadamu Mungu ametupiga marufuku tusile nguruwe, hatutokula. Hawakujua hikma yake. Karibuni ndio wamekuja kufahamu hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuharamishia kula nyama ya nguruwe ambayo isababisha maradhi, anwaa ya amradhi, miongoni mwa maradhi ya ngozi na mengineyo. Katika mfumo hono hono Mwenyezi Mungu aliharamisha alfawahisha kama alivyotuambia, kul harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Kul, nena Muhammad, waambie kwamba harrama rabbi alfawahisha, Mola wangu, Mola wetu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harrama, ameharamisha, amepiga marufuku alfawahisha, machafu hayo kwa jumla. Fawahish, tafsiri kubwa ya wengi wanaozua tafsiri azina waliwat. Fawahish ni mambo mengi, kila jambo ovu ni fahisha, lakini hapa bidhabti ya kusudiwa zaidi, kwanza kabisa ni azina waliwat, masala ya uzinifu na masala ya liwat. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina. Kuna maradhi mimi siafikiana tafsiri yao, waiita magonjwa ya zinaa, ni tafsiri makosa, yani STD, sexual transmission disease. Kuna maradhi maalumu mtu hayapati ila kupitia ngono, iwe ngono ya halali ni ya haramu. Ngono hawa tafsiri husema kwamba maradhi ya zinaa. Hii huwapa watu fikra kwamba ikiwa sikuzini sitoyapata. Si kweli, si sawa, ni tafsiri ya makosa, na ni kwa sababu kuulizwa watu ambao wasioelewa maana ile lugha. Zina sio sexual intercourse. Zina ni kitu kingine, na sexual intercourse ni pana zaidi. Mtu na mke wake huwa wana sexual intercourse, yani kuna maradhi ambayo ni sexual ambayo hupatikana kwa kupitia ngono, zisonono, syphilis, mlolongo wa maradhi ambayo hayampati mtu ila kupitia ngono. Ukimwi, sababu kubwa ya watu kupata ukimwi kwanza ni sababu za totototo kubwa zaidi, 80% ya wapata ukimwi illa ibtalahum Allahu biawja'in lam takun fi aslafihim ma dhaharat alfahisha fi qaumi, haitokezi maasia haya ya fahisha. Fahisha ni zina na aliwat. Haya ndio muradi hasa katika ile neno fahisha. Maradhi ya maasia haya hayaitokezi, kuitokeza yani kuwa nde nde, kuwa ni phenomena katika jamii. Haitokezi fi qaumin, katika jamii yoyote, hata alanu biha, mpaka wakasikilia mahala pa kuitangaza rasmi, dhahiri, shahiri, wazi wazi. Matokeo yake ila ibtalahumullah, ila Mwenyezi Mungu huwaonda, huwaonda ni huwaletea maradhi biaujain, kwa ndwee, yani kwa maradhi ma lam takun fi aslafi, ambao watu wao waliotangulia hawakuyajua, maradhi mapya kabisa ambao watu wa nyuma zizazi zilizopita hawakuyajua. Hizo kina syphilis, kina ukimwi na mengineyo kama hayo. Ukirudia ripoti za afya karni za nyuma alikuwa hakuna maneno yamekuwa kwa yu, yani yamezuka wakati watu walipokuwa hawajali tena kufanya maasi, kufanya machafu dhahiri shahiri. Na yeo tarehe 13 labda sio yeo rasmi Nairobi kumekuwa na maandamano ama yatafanyika baada ya sasa ya kundi la mkuliwa LGBTQ, Lesbian and Gays Coalition, yani muungano wa mashoga wa mahanithi na masago wasago. Watafanya maandamano na kibali maalumu cha kutoka idara ya usalama, wamepewa kibali maalum na watawekewa ulinzi, yani watalindwa ili wasiowataka wasiounga mkono wasiende kuwafanyia fujo. Watu wengine wataka kulalamika kwa mambo yao ya haki zao, kutupijiwa matia gas na kupigwa na kufukuzwa na kadhalika. Hawa wendao ni mahanithi na wasago, lakini rasmi, ingawa katiba ya Kenya mpaka sasa walhamdulillahi haijawakubali rasmi, lakini hakuna maana kiba katiba haijawakubali. Huku nje wameruhusiwa kufanya wao fanya hiyo kwa ajili gani? Ya magoha.
Magoha, waziri wa elimu, alitoa statement kali kuhusu vijana mahanisi kwamba watolewe skuli, wasiruhusiwe boarding, wasifanye kadha, ili ule utwa usende kwa wengine. Haya ni maradhi yana utwa kwa maradhi mengine, lakini hawa wamekuwa Gays and Lesbian Coalition kufanya maandamano ndani ya Nairobi yeo kwa ajili ya kulalamikia na kupinga uamuzi wa Magoha. Awe atakapokuwa Magoha, I'm supporting him. Hapa Amu sasa, hata Nairobi, mtu mvua isifu iliyompiga hapa Amu, hapa Amu, hapa hii Januari mwanzo mwanzo, kuna vijana wawili mabarobaro, ile ndiyo hospitali mlionao pale, wameshikana kusondana miomo mtana dhahiri, watu hupita la yubali, vijana wawili wanaume, na picha wamepigwa na picha pia, hata hawakushtuka. Matuka eneze pale ngase wangeingia kwenye tuka. Tulisema nilivyoamrisha ni kwamba manibtalahu Allahu bi shay min hadhihi alqadhurat falyastatir, mtu ambao Mungu umemuonda kwa machafu kama haya nga naisitiri naifanyie, kwa kuwa nafsi yake imemshinda, shetani imemghilibu, lakini asitiri aistari. Lakini kusikilia ile ni pale mtu alipoenda hata a'lanu biha, mpaka wakatangaza wakaitoleza wazi bila kujali, yani ni jambo la kawaida. Na hili likiwa litapita kusisikiwe lolote, na wengine nao watafuata, watainukia na wengine wataona fulani na fulani walifanya wakatangaa. Kwa hiyo binadamu kufanya jambo yani ambao utashangaa kwa nini alifanya hili, kwa ajili gani? Ataka umaarufu, ataka kujulikana. Ule aliomuua Robert Kennedy alipoulizwa, wewe ulikuwa una kisasi naye? Sema sina kisasi naye, nimemuua nipate kuingia katika historia tu, sina matukivu yoyote na yeye, kwa sababu kila kitayo Robert Kennedy mwisho wake takuya aliuawa na fulani. Kwa ajili ya kutaka umaarufu, binadamu aweza kufanya lolote. Mtu aweza kuvua nguo barabarani, hana haja yeye apate kutaika tu, atangaya, fulani imeketi tupu tupu hiyo, fulani imefanya kadha, fulani. Ikawa ni aina ya wazimu ambao watu wanao na kutaka ule umaarufu na umashuhuri. Kila mmoja na sampuli zake za kuzengea umaarufu na kuzengea umaarufu. Kwa hivyo hili jambo limefanyika hapa na watu wamepita, hatuwaambii kwani msiwapige majiwe. Mkiwapiga majiwe watateremka maloya wa ulimwengu ya kuwatetea hapa. Msiwapigeni majiwe, lakini nga muwaoneshe kwamba hili jambo sisi haturidhiki nalo. Hatuli hapo kwa maneno tu taratibu, taondokani jamaa, haya hayafai hapa, sisi hatupendi mambo kama hayo, na hapa mahali pa watu wote. Lakini hakuna aliopita hii maliteka ama aliangalia kenda zake, basi wengine walipiga picha kama kupiga picha show yoyote. Hii sio, haitakikani namna hii. Mambo hayo hufanyika hapa dhahiri shahiri mtana na watu huona na hakuna lolote, kana kwamba ni kuku tu wale wamepaana ndiani, kila mmoja ameshika ndia amekwenda zake. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Maudhui haya ya afya taendelea nayo kunipa uhai majuma mawili matatu, sababu naona umuhimu wake.